Ili tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya taifa letu. Oktoba tunatiki.
Follow, mnamwanifollow Viola. Sasa bwana wapenzi katika bwana, tunaendelea. Nimeongea naye usiku, imefika asubuhi, anaanza kunichana ukweli. Anaanza kunichana ukweli, ananiambia kwamba mwanangu, sikia nikwambie kitu. Chadema hatulipi. Hawana manufaa yoyote, tukifa tatuposti tu. Tukipotea tatuposti tu. Hakuna tunachokipata. Ambaye anajiuza kama ng'ombe. Kwanza alinidanganya amesafiri kwenda Arusha. Kaniambia naenda kufundisha watu shuleni. Nikamwambia kufundisha nini, wewe sio mwalimu? Akasema kuhamasisha. Kuna nikajua labda unaweza ukaitwa kwenda kuhamasisha watu kuhusu kitu fulani, maybe anavongea kuhusu utetezi. Akanidanganya. Kunidanganya, kumbe Arusha kaenda kwa sponsor mbaba na ana hela, na ni mmoja ya mtu ambaye pia akamshawishi kutoa hela. Sawa. Na kuja kujua kwamba Arusha ameenda kwa mbaba, kwa danga, kwa sponsor. Mimi amenidanganya. Aya. Nimeongea naye usiku wa jana sana, tukaanza kwa kuchati nini nini, ananipamba. Alafu anataka mimi nionekane mbaya kwa watu, ananitumia, ananiambia eti mcheki Sativa, mcheki Mange Kimambi, wacheki watu wa Chadema, waambie wakiona nimeposti hivi. Yaani anataka kung'ata na kupuliza. Ona huyu mpumbavu. Anataka kung'ata na kupuliza kwamba waambie watu wa Chadema kwamba wakiona nimeposti sio mimi, naposti kwa ajili ya usalama wangu. Sijui mnanielewa? Anasema sorry, kuna muda najisikia tu sawa. Sasa bwana. Sawa, nakumbusha kwa ni follow Bavicha. Nakumbusha kwa ni follow, mnamwani follow Viola. Sasa bwana wapenzi katika bwana, tunaendelea. Nimeongea naye usiku, imefika asubuhi, anaanza kunichana ukweli. Anaanza kunichana ukweli, ananiambia kwamba mwanangu, sikia nikwambie kitu. Chadema hatulipi. Hawana manufaa yoyote, tukifa tatuposti tu. Tukipotea tatuposti tu. Hakuna tunachokipata. Kupambania haki hiyo tutakuwa kwanza sisi. Sawa? Jamani wapenzi, naomba mumwanifollow naniliu. Mumwanifollow Viola. Tukiongea hivyo ndio unanifollow kwa Viola unatia block. Ananicheki saa asubuhi sasa. Baby, nikwambie ukweli dada yangu kipenzi. Mimi hapa nikwambie tu ukweli, maisha ni yetu. Mimi nilikuja huku kwa ndege, nilikatoa tiketi tuongee. Nilikwambia, aliniambia kuna kipindi nenda kwenye mkutano wa Chadema. Aliniambia kwamba kuna viongozi wanamtafuta. Akamtajaga hadi Msigwa. Msigwa ananitafuta na anatafuta viongozi, anasema kwamba viongozi wa Chadema wanamtafuta. Mimi sijaelewa, sijanywa pombe media, nina uchungu tu, nimelia mchana, sasa sitaki kulia. Na sitaangusha chozi langu tena kwa ajili ya ile kunguru. Akasema kwa Msigwa anatafuta viongozi ananitafuta. Ndio ananiambia huko na kiongozi aliniita Arusha, nikamwambia tu ukweli ndugu yangu, haya maisha ni ya kwetu. Hiyo sijui Oktoba tunatiki inaisha, kampeni inaisha kesho kutwa tu, kampeni inaisha Oktoba, maisha mengine yataendelea, tusiharibu connection, tusiharibu maisha yetu kwa ajili ya vitu vya kijinga. Chati zake siwezi kushare hapa kwa sababu mimi nimeongea naye na nimechati naye pia, lakini sema hii simu hii nyingine umeona imefungwa, siwezi ila ina WhatsApp yangu nyingine. Nitaposti chati zake tu baadhi. Hapo tulikuwa tunaongea sasa kwa simu.
Na kwa sasa nimerudi kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Naomba tuendelee kuwa watulivu na kujiandaa na uchaguzi Oktoba. Kila Mtanzania ana haki ya kumpigia kura kiongozi anayemuamini. Wito wangu kwa viongozi, tusimamie amani, haki na uhuru wa kila Mtanzania ili tufanye maamuzi sahihi